Karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tuko na Squid Game Season 2 ikiwa ni episode ya mwisho kabisa. Hivyo kama bado hujatazama recaps za episode za nyuma, basi zote zinapatikana katika channel yetu hii hapa. Fanya kuzipitia hizo ili tuje kwenda sawa katika episode hii hapa ya mwisho, tukiwa tunamalizia uchambuzi wa mashine hii hapa kutoka South Korea. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi fanya kusubscribe ili ujiunge na familia yetu hii hapa ambayo imefika watu 1000 mpaka sasa. Na pia leo tunatoa movie moja bure ikiwa ni asante kwa kuvuka subscribers 1000. Familia yetu inazidi kukua. Usiache kuwashtua ndugu, rafiki, jamaa kwa ofa hii hapa, wasije wakakosa movie hii moja ambayo tumeitoa kwa ajili ya kushukuru. Movie hii tunaitoa bure kabisa kupitia WhatsApp na namba ni hii hapo kwenye screen. Watu cheki WhatsApp basi tukutumie movie hii hapo. Sasa episode ya 7 inaendelea pale pale tulipoishia, Sanos akiwa amechomwa uma ya shingo na Miang. Sasa Miang baada ya kuona amemchoma mshikaji, anaenda kujificha chooni, wakati huo rafiki yake na Sanos anaitwa Namgyu akiwa kwenye mpambano ndio anamuona bosi wake amekata moto chini. Anachukua msalaba na kisha anachomoa uma na kuanza kumchoma mshikaji anayepigana naye. Wakati huo waendesha mchezo wako mlangoni, hawaingilii ugomvi kwa sababu ni moja ya mchezo. Yani hii ilikuwa ni plani yao toka mwanzo. Kama uliangalia season ya kwanza basi unafahamu ugomvi wa namna hii huwaga unatengenezwa na hao wachezeshaji wa huu mchezo. Sasa huko bwenini wakiwa wamekaa wanashangaa tangazo linatangaza kwamba wachezaji namba fulani na namba fulani na namba fulani wameaga mashindano. Sasa hawaelewi wameagaje mashindano wakati mchezo bado hajacheza. Na wakiwa wanatoa macho wanashangaa pesa zinaongezeka tena kwenye kibubu. Jungbae anamuuliza Gihani, bro, nini kinaendelea? Kabla Gihani hajampa majibu yoyote, wanaingia wale waliokuwa chooni. Na Mgyu anakimbia mbele anasema, sikieni timu O, tulipokuwa chooni hao wapuuzi wa timu X walitaka kutuua na kuna wenzetu tayari wameshakata moto, akiwemo rafiki yangu. Lakini namba 47 anasema acha uongo, nyewe wapuuzi ndio mlioanzisha ugomvi. Nyie ndio mlikuwa mnamtishia mwenzetu ili ahamie upande wenu. Namba 192 anasema nyie ndio mliomuua mwenzetu kwanza. Anawaambia wenzake hawa jamaa wanataka kushinda uchaguzi wa kutuua. Namba 145 anasema nyie mmemuua mwenzetu, mlizani tutakaa tuangalie mkitua sisi wote. Sasa mzee anauliza, kwa hiyo ni upande gani umepoteza watu wengi zaidi? Anawaita timu O karibu wakusanyike ili wajihesabu. Upande wa pili timu X nao wanaitana ili wajihesabu. Sasa huku baharini kwenye boti kuna jamaa anaonekana amekunywa sana pombe usiku, kwa hiyo anaamka maana anajisikia kutapika. Akiwa nje anamfumania captain akiwa anafungua drone ile ambayo huwa wanaitumia kuskani visiwa. Anapomuuliza anafanya nini, captain anadai kwamba drone huwa inamshangaza sana inapopaa angani, kwa hiyo alikuwa anaicheki ili ajifunze ni namna gani inapaa. Kisha captain anainuka na kumwambia jamaa kwamba arudi kulala maana ananuka sana pombe. Lakini captain anapotoka nje yule jamaa anamsimamisha tena maana anakuwa na mashaka naye. Jamaa anaposogea karibu, captain anamchoma kisu na kumtupia baharini. Wakati Mr. Choi anatoka nje, anapomulika anamuona captain. Sasa anamuuliza captain, nini kinaendelea, mbona nimesikia kishindo huku nje? Captain anasema mimi pia nimesikia kishindo huku nje ndio maana nimetoka nje. Lakini hakuna haja ya kuwa na wasiwasi maana nimeangalia huko mbele vitu vingi vimeanguka chini, inaonekana ni mawimbi yanapiga boti ndio maana vishindo vinasikika. Sasa huku ndani baada ya kujihesabu, Team O wanagundua wamepoteza watu watatu, wakati huo Team X wamepoteza watu wawili. Team X wanafurahi maana hii inaongezea uhakika wa kushinda uchaguzi ujao. Tangazo linasikika kwamba ndani ya dakika 30 ni muda wa kulala, kwa hiyo wajiandae kupumzika. Wakati huo wazee wa kuvuna viungo wanatoa taarifa kwa bosi wao kwamba mzigo ndio unatoka hivi, na wanapoulizwa kuhusu No wanasema onyo limefika na binti ameacha kutusumbua. Lakini mkuu wao anawaambia wakae naye makini maana bibie sio mchezo. Sasa huku walinzi wanaandaliwa kwa sababu leo lazima vurugu itokee, kwa maana ni mpango wa wachezeshaji. Wakati huo Bwanini Gihani anawaambia leo usiku kuna vurugu. Maana wao jamaa wanajua kwamba wakitua sisi wataongeza pesa na pia watashinda uchaguzi ujao siku ya kesho. Inua anasema kama ni hivyo basi tuwavamie sisi kabla yao. Wao wanaamini sisi tunasubiri uchaguzi ndio tushinde. Kwa hiyo tukiwavamia itakuwa kama surprise kwao. Mzee mwingine anasema ni kweli kabisa, tukiwavamia kabla hajatuvamia itakuwa ni rahisi sisi kushinda. Maana upande wetu sisi una wanawake wengi na wazee wengi. Kwa hiyo tukiruhusu kushambuliwa tutakufa wote. Lakini Gihani anasema hapana, hatuwezi kufanya hivyo. Ilikuwa anasema lakini tunatakiwa kutoka tukiwa hai. Kwa hiyo huu sio muda wa kusitasita. Gihani anasema hiyo haimaanishi ndio tuuane sisi wenyewe kwa wenyewe. Maana watu wanaochezesha huu mchezo wapo wanatuangalia muda wote na lengo lao wanataka usiku huu tuuane, maana kwao ni moja ya mchezo. Anawaambia kuna jamaa anajiita frontman. Huwa anavaa kinyago cheusi na nguo nyeusi. Kama tukimkamata huyu jamaa basi tutakuwa tumeshinda na tutaondoka tukiwa salama. Inua anamuuliza, huyu jamaa mnafiki sana yani. Tutawezaje kupambana kumfikia huyu jamaa wakati sisi hatuna silaha na walinzi wana silaha? Gihani anasema tutatumia silaha za moto pia. Sasa Jungbae anauliza, lakini mbona sisi hatuna silaha? Mtaalamu anawaambia watachukua silaha kwa walinzi, maana walinzi wanategemea wachezaji kushambuliana wao kwa wao, lakini wao hawategemei kushambuliwa na wachezaji. Kwa hiyo taa zitakapozima, anawaambia waingie chini ya uvungu kimya kimya. Usiku vurugu ikianza, mtu asitoke mpaka walinzi watakapoingia. Jungbae anasema, lakini hiyo itawaweka wenzetu katika hatari, maana bila sisi kuwasaidia watazidiwa. Gihani anasema nalijua hilo, lakini kama mmoja wetu akifa au akijeruhiwa itaharibu plani nzima. Inho anamwangalia Gihani anawaza, huyu jamaa alikuwa analialia kuhusu watu kufa, lakini leo yuko lazi kuwatoa watu kafara kwa ajili ya plani yake ya kutoroka humu ndani. Anamuuliza swali la mtego, anamwambia, Kwa hiyo unamaanisha kwamba tutoe kafara kidogo kwa ajili ya plani yako kubwa, si ndio? Lakini Gihani anamjibu anasema, kama tukiikosa hii nafasi basi kafara itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hata kama ni kwa kutoa kafara, lazima tuhakikishe tunastopisha huu mchezo mazima. Inho anaposikia haya maneno kutoka kwa Gihani anatamani kucheka, lakini anajizuia na kusema kama ni hivyo tuko pamoja. Sasa Gihani anaendelea kwa plani. Anasema vurugu zitachukua muda mrefu kwa sababu kama wote tukifa au tukipata majeraha hakutakuwa na mchezo unaofuata, na hawa wachezeshaji hawawezi kuruhusu hilo, maana wanataka mchezo uendelee. Kwa hiyo baada ya muda wataingia kusimamisha vurugu, na vurugu zitakaposimama walinzi wataanza kukagua maiti ili kujua nani amekufa nani kabaki mzima. Sasa watakapotusogelea kutukagua na sisi ndio itakuwa nafasi yetu ya kuwashambulia. Sasa muda unapofika tunaona plani yao inaanza kufanya kazi na Inho anawatandika vyuma walinzi kama vile hawajui. Sasa kule control room wanatoa oda walinzi wote watoke bwenini, na wanapotoka mmoja wao anachelewa na mlango unafunga, hivyo wanatekwa na wachezaji. Huku nyuma namba 47 kashika chuma anataka kuwamaliza timu O kwa alichokifanya usiku, lakini Gihani anafika anamzuia. Choyuni anapasua kamera zote na kisha wanakusanya silaha zote sehemu moja. Sasa Gihani anawaambia, ndugu zangu, leo tunaenda kuwateka waliotuteka. Kwa kama unajua kutumia silaha na uko tayari kuungana na sisi, basi sogea mbele. Watu kadhaa wanasogea, lakini Yunsuke anapotaka kusogea mamake anamzuia. Choyuni anasogea mbele na kuwapa maelekezo namna kubadilisha magazini na kukoki silaha. Kisha anamwambia yule mlinzi apeleke kwa frontman. Lakini frontman mwenyewe anawacheki muda wote, anawachora tu pembeni. Sasa wakiwa njiani wanasikia tangazo, kila mchezaji arudi bwenini. Endapo ukikutwa nje ya bweni unatolewa mchezoni. Nadhani unaelewa maana kutolewa mchezoni. Wakati mashambulizi yanaanza na wanazidi kusogea mbele huku wakikusanya magazini kwa walinzi waliokata moto. Unapofika mbele, Gihani anamuuliza mlinzi, bado umbali kiasi gani? Mlinzi anamwambia ameshakaribia, lakini anatakiwa avae maski yake ili aweze kufungua mlango. Maana hii milango huwa inaskani maski na sio sura ya mtu. Sasa akiwa anachukua maski anamuona Inho. Hii inamfanya azubae maana anamjua huyu ndo frontman. Na pale pale akiwa amezubaa jamaa anakula chuma ya kichwa na mashambulizi yanaanza upya. Sasa Gihani anasema yeye na Jungbae wataenda mbele kuelekea control room, hivyo wengine waendelee kuzuia hapa ili hao jamaa wasije wakapita kuwafuata. Sasa wanafika kwenye korido moja na kukutana na upinzani mkali. Wakati huo huku nyuma nako moto umewaka. Jungbae anachukua radio call na kuwasiliana na kina Inho akiwaambia kwamba wanakaribia kuishwa risasi, hivyo wafanye mpango wa kupata magazini nyingine zaidi. Sasa anamwagiza Daiho akafuate magazini kule bwenini, maana kuna wale askari ambao walikufa mwanzo kule bwenini na wana magazini zimebaki. Cheyun anamwambia Daiho aende, yeye anampa cover. Wakati huo Inho anamwambia watu wawili wamfuate waelekee kwa Gihani wakaongeze nguvu. Sasa Gihani anamwambia Jungbae kwamba ameishiwa risasi, kwa hiyo ampe cover asogee ndani ya korido kuchukua magazini kwa maiti. Na huku upande wa pili Daiho anafika bwenini akiwa kama amechanganyikiwa fulani hivi. Anamwomba Yang Saki amsaidie kukusanya magazini. Gihani na Inho wanapokutana, Gihani anasema njia ni hii lakini hatuwezi kupita kwa sababu walinzi wamebana njia. Inho anasema basi yeye atazunguka kwa nyuma ili wawapige pini katikati ya walinzi. Huku Daiho baada ya kukusanya magazini anaanza kurudi, lakini anapofika mlangoni anasikia sauti ya vyuma kule juu. Hii inamfanya aogope, anabaki ameganda. Wakati huku watu wamezidiwa na wameishiwa risasi. Cheyuni anajaribu kuwasiliana na Daiho kupitia radio call, lakini dogo huku ameganda tu mpaka anaangusha ile radio call, maana dogo ameganda na uoga. Sasa Cheyuni anawaambia wengine kwamba ngoja nishuke chini nikamwangalia Daiho, maana sijui kama kuna nini kimemkuta. Upande wa pili kwa Inho wanaanza kusogea taratibu nyuma wale walinzi, lakini Inho anawasaliti washikaji na kuwachapa chuma. Gihani anauliza kwenye radio call, Inho mbona amshambulii, nini shida? Inho anaanza kuongea kwa sauti kama mtu alipigwa risasi, anasema kila kitu kimeisha, tumefeli mkuu, wametushambulia, tuko chini. Alafu anaweka radio call karibu na chuma kisha anafyatua risasi ili Gihani ajue jamaa tayari kamalizwa. Alafu anabadilisha channel kwenye radio call na kutoa order ili swala liishe mara moja. Anawaambia control room kwamba wamalize huu mchezo uishe. Sasa Choyuni anafika bwenini, anamkuta Daiho amejikunyata kitandani. Choyuni anapochukua magazini arudi nazo, walinzi nao wanaingia bwenini. Mtaalamu anaanza kujipanga akiwasha, lakini bibi anamkataza kwamba asifanye hivyo maana atakufa. Yuko peke yake na wale wako wengi. Upande wa pili jamaa ameishiwa risasi, hivyo vyuma vinatembea. Baba yake Yone anapigwa chuma, lakini hatuonyeshwi sehemu gani alopigwa, na inanipa wasiwasi maana anayempiga chuma amekaa kama bibi ya Yone fulani hivi, kwa hiyo sijui kama ni mwenyewe au inakuwa vipi. Wakati huo John Bai na Inho wanasalenda na wakiwa chini wamepiga magoti, anakuja frontman akiwa kwenye nguo zake na maski yake, alafu anamuuliza Gihani, vipi umeenjoy kuigiza kama shujaa? Hili swali ili kulielewa vizuri inatakiwa urudi episode ya pili ambayo Gihani alikuwa kwenye gari akaulizwa kuhusu movie ya Matrix kwamba alichagua kidonge cha kuwa shujaa badala ya kuchagua kidonge cha kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo anamuuliza sasa, vipi umeenjoy kuwa shujaa? Afu tena anamwambia nataka leo nikufundishe gharama za kujifanya shujaa. Na kisha frontman anamgeuzia bunduki Jangbae na kisha anafyatua. Sasa huyu anakuwa ni rafiki wa pili wa Gihani kufa mbele ya macho yake na kwa uzembe wake mwenyewe. Anapotaka kumfuata frontman kwa hasira anazuiwa, lakini apigwi risasi, kwani wanamwacha akiwa hai. Ukiniuliza mimi ni kwa nini, nitakwambia toka mwanzo wa hii filamu kuna uwezekano namba 456 yani Gihani Haruhusiwi kuuawa. Yaani walinzi wamepewa maelekezo kwamba huyu jamaa haruhusiwi kuuawa, na walimruhusu acheze mchezo ili kunogesha mchezo, lakini sio ili yeye afe. Basi episode ya 7 inaishia hapa, ikiwa ndio mwisho wa season 2, na habari njema ni kwamba maswali yote yatajibiwa mwaka huu huu 2025, lakini pia mwisho wa series hii ni mwanzo wa vigongo vingine. Kama una season au single movie ambayo unaielewa sana na ungependa Achilles Movie Recaps tuipitie, basi acha comment yako hapo chini. Lakini katika Squid Game season 2 sina la ziada, niseme see you on the next one.